Kwa Abdul Malik Zakaria, anaanza tena na Emmanuel Charles. Bao hakuna. Cheza mpira unakwenda nje. Unatolewa nje mpira ule. Ashaanza haraka haraka Namungo ishe kwa pembeni, Shiza Ramadhan. Kichuya unaweka ndani nafasi, cheza. Oh, unagonga pembeni kwenda kucheza mpira unaondoshwa. Mwamuzi anasema kati. Bao la kwanza kwa Namungo na bao la kwanza la mapema kabisa katika mashindano haya. Kuashiria sasa ni bao la kwanza ambalo limefungwa katika mchezo wa kwanza wa michuano hii ya Mapinduzi Cup. Tazama, Shiza Ramadhan alikwenda kuiseti ile, ikaja mpira kwa Ali Saleh akaenda kujitumbukiza mwenyewe katika nyavu zile. Ali Saleh ndo akaenda kuweka mpira ule kambani. Alipotaka kuokoa tu Ibrahim Mohamed akaukuta mpira ushavuka mstari ama touchline. Kwa hiyo Ali Saleh mlinzi wa kushoto huyu, jezi yake nambari 3 ndo amekwenda kuweka ndani ya kamba mpira ule. Haya, Namungo akiwa anaongoza. Emmanuel Charles ameiomba Sabilo, kapewa. Sixto Sabilo, pasi nzuri kweli kweli ile, cheza kule, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty, ni mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty, wakiwa wanapata mkwaju wa penalty Namungo wakiwa wanakwenda kulalamika Melin City. Abubakar Ahmed anakwenda kulalama. Mabadiliko, mwamuzi akiwa anaambia haya, akiwa anakwenda nje. Ali Saleh anakwenda kwenye bench pamoja na Salum Hamis, Hassan Haji.
Berlin City wanafanya mabadiliko, anatoka Ali Saleh jezi nambari 3, nafasi yake imetumiwa na Hassan Haji
Hiyo hapo. Alikwenda kuchezewa hivyo. Ibrahim Ali. Na ukiangalia hapo, hiyo ni foul.
jezi namba 20.
Goalkeeper Said Suleiman alikwenda kucheza na miguu ya kijana Ibrahim Ali. Obrey Chola Chirwa mkwaju wa penalty dhidi ya Said Suleiman. Haya, hiyo hapo. Chirwa reka kambani, bao la pili. Anafunga bao la pili kwa upande wa Namungo. Anafunga bao la pili Obrey Chola Chirwa.
Namungo wanapata tena ambayo inakwenda kufungwa na Obrey Chirwa jezi namba 60.
Kwenda kufunga mkwaju wa penalty. Shuti kali kweli. Alikwenda kupiga shuti hiyo, ndio ile foul iliyozaa mkwaju wa penalty.
Namungo 2 Berlin City bila.
Akaenda kuiweka kambani Obrey Chola Chirwa. Mabao ni mawili, mlima unazidi kuwa mrefu kwa upande wa vijana wa meli nne. Abdul Malik Zakaria back pass. Inakwenda kuloga, cheza kwa kipa. Mwamuzi anasemaje? Ni foul. Ni foul. Na amelala tena chini pale Jonathan Nahimana. Hey. Hii kucheza cheza nyumbani unaweza kujikuta oh. Amelala chini Jonathan Nahimana. Ile pasi ilikuwa inakwenda kwenye far post kule ama kwenye mwamba ule. Atazama Abdul Malik hiyo pasi ambaye akaenda kuvaa mlingoti ule. Hii ilikuwa inaenda ile. Ilikuwa inaenda kambani hasa. Fursa hiyo. Dakika 3 zikiongezwa.
Kwa usafisho wa mechi hii ya leo, Yusufu Isa Chombe amenyosha kibao kuashiria dakika 3 za nyongeza baada ya 90 kutamatika.
Dakika 3. Dakika 3. Namungo ameenda kwenye touchline ya goli lao, wameweka mstari wote.
Dakika 3 zimeongezwa.
Frank Maginga ambaye namna gani, mbona tunajibana, sogeni tuzibe mianya hii. Follow ya namna hii, follow ya namna hii mara nyingi inakuwa ukiangalia hivi kama rahisi kufunga, lakini inakuwa ni ngumu kweli kweli. Inakuwa ni ngumu kweli kweli. Anapiga na kambani. Wanauweka mpira hapa ndani ya kamba. Wanauweka kambani mpira ule. Walipiga kiujanja kweli kweli Meli 4 City. Walikwenda kupiga kiufundi na kwa ujanja kweli kweli. Wanafunga bao. Wanafunga bao wakiwa wanahamasishana kweli kweli kwamba wakati huu ambao umebakia tupambane. Hiyo hapo tazama, alikwenda kuicheza Jonathan Nahimana. Follow ikachezwa ile ikapigwa kiufundi.